Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu katika ulimwengu wa burudani na mambo kadha wa kadha ambao tunakuletea hapa Hatua TV. Na leo tunajikita katika ulimwengu wa burudani zaidi kama kawaida yetu kukuletea updates tofauti tofauti ambazo zinajitokeza katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka hiyo. Kubwa zaidi ni kuhakikisha unaelimika, unaburudika, lakini pia na kupata mambo mengi zaidi yanayohusiana na kiwanda chetu cha burudani, lakini pia yanayohusiana na burudani kwa ujumla. Sasa leo ile subra ya muda mrefu ambayo imetangazwa karibia wiki nzima sasa kwamba Ijumaa unaweza kuwa na jambo zito zaidi kwa bwana Harmonize, na kweli amelitimiza hilo. Mapema saa 8 alifanya jambo, lakini pia saa 1 pia anafanya jambo. Alitangaza kuachia nyimbo mbili ambazo hakutoa majina yake baadaye mapema mpaka pale ambapo amekuja kurelease. Sasa guess what? Ndani ya ngoma yake mpya ambayo ameachia saizi, Akinipenda Mungu Inatosha, tayari kumbe ni ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu wengi wameumbuka. Mmoja kati ya watu ambao wameumbuka zaidi na zaidi ni bwana Mwijaku juu ya tukio kubwa ambalo alikuwa amelifanya la kumtusi bwana Harmonize ndani ya mtandao wa Instagram na kuandika maneno mazito ambayo kwa namna moja ama nyingine hayakutakiwa. Kiukweli wengi waliumia kuona hicho. Sasa Harmonize ameamua kumtolea uvivu, na huenda huu wimbo alisikilizishwa kabla na ndio maana hakuupenda na alireact kwa kiasi kikubwa sana. Na kweli mle ndani kapitiwa bila woga. Harmonize kamchana wazi kabisa na akaongea wazi kwamba hahitaji watu wowote kumzungumzia wala hahitaji machawa wowote akiwemo yeye mwenyewe. Kuna moja ya mstari ambao of course ni mzuri na nimeupenda. Anasema siku zote usitegemee binadamu kwamba wanaweza kukusaidia ama watakuwa upande wako muda wote. Kuna kipindi ambacho binadamu hao hao watakusaliti na kukusemea mabaya hata kama uliwasaidia. Hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza akawa na wewe milele, ni wachache sana. Hivyo usiamini kila neno litakalosemwa. Lakini sehemu nyingine anasema akinipenda Mungu inatosha pekee, kwa sababu katika kipindi hiki nahitaji sana Mungu kuwa karibu nami. Na kitu ambacho amekizungumza wakati ana release nyimbo yake, amesema ni kweli anamaanisha anawapenda wote ambao wanamsupport, lakini Mungu ndiye anayempenda zaidi. Kamvuta Abigail Chams mle ndani. Abby Chams kafanya kitu kizuri sana, back vocal kali na ngoma imenyoka vilivyo. Sasa kwenye mstari unaomhusu Mwijaku, Harmonize hajapepesa macho kabisa kwamba hahitaji mtu yoyote kwa upande wake. Amesema hahitaji mtu yoyote wa kumsemea wala kumzungumzia. Amesema sihitaji Mwijaku, H Baba wala Baba Levo waweze kunizungumzia. Nadhani huu mstari sasa utakuwa unamhusu moja kwa moja bwana Baba Levo, bwana Mwijaku, bwana H Baba, hasa Mwijaku na H Baba. H Baba amekuwa akizungumza kwamba tangu ameondoka mambo yananawili na mambo yanakuwa poa kwa sababu alikuwa kwenye dhiki na shida tofauti tofauti. Mwijaku yeye mwenyewe anasema huku kuna ushirikina, kuna uchawi na mambo tofauti tofauti. Sasa na yeye ameamua kuwajibu kwamba hamuhitaji mtu yoyote kati yao, zaidi zaidi anahitaji maisha yake yaendelee, yawe yamenyoka na yawe yametulia kabisa. Ni wazi kwamba kila mmoja unaweza ukatamani kuwa karibu na star ambaye unampenda, unaweza kuwa karibu na star unayemfuatilia, na ukiangalia Harmonize sasa ana fan base kubwa sana. So nadhani kitu ambacho amekifanya Mwijaku ni kama kuumbuka, kwa sababu maneno aliyokuwa anayaandika Harmonize kumbe ni maneno ambayo yapo katika wimbo wake mpya unaokuja. Maneno ambayo aliandika Kajala kumbe ni jina la wimbo ambao ni unakuja, Leave Me Alone, ndo ngoma ambayo jina la wimbo unaokuja. Sasa Mwijaku nahisi akahisi ni moja kwa moja inamhusu yeye na kwenda kufunguka maneno mazito kabisa. Kwa mfano, hakuna kauli ambayo binafsi hata asingekuwa Harmonize angekuwa mtu mwingine yeyote ambaye yupo kwenye tasnia hii. Simtetei kama hayo mambo hafanyi au la, sifahamu kama anafanya kweli ushirikina wa namna hiyo kufikia hatua ya kumfanyia vitu vya ajabu msanii mwenzie ambaye ni bosi wake, na akamlea kwa kiwango kikubwa, kamsaidia kumfikisha hapa alipo, japo ilikuwa ni biashara sawa, lakini Diamond Platnumz alitumia nguvu sana kuhakikisha kina Harmonize wanafika pale walipo. Sasa Mwijaku kuja kuzungumza kauli kama ile katika kipindi ambacho kweli hawa watu wapo katika mihimili tofauti ambayo hawakai meza moja, hakipikiki kitu pamoja, ni watu ambao hawana ukaribu huo tangu Mdogo mtu ameondoka kwenda kutia sumu na neno zito kama hilo kwa mara nyingine tena kwamba ni mtu ambaye alimtuma, alimwagiza kwenda kumwaga sijui mavumba ya maiti katika ofisi ya bwana Diamond Platnumz ili aweze kumkomesha katika kipindi kama hiki ambacho tunajua WCB na Konde Gang wanabishana na ni watu ambao hawaelewani kwa kiwango kikubwa sana. Sina hakika kama ilikuwa ni maamuzi mazuri sana, sina hakika kama ilikuwa ni motive nzuri sana, na sina hakika kama ilikuwa ni mwendo mzuri wa yeye kufanya kitu kama hicho, kwa sababu tuende mbele turudi nyuma, haimaanishi kwamba tutaondoa ukweli kwamba hawa watu ni watu ambao wana ugomvi si mdogo, kwa sababu unagusa maisha ya watu moja kwa moja. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana fan base kubwa, na tunajua fika pia kwamba bwana Harmonize na yeye pia ana fan base kubwa kabisa. Hivyo kuwazungumzia hawa watu kwa mazingira kama hayo si kitu kizuri na si kitu ambacho kinaweza kikubalika kirahisi, kwa sababu sawa utawazungumzia leo hivyo, vipi kesho itakuwaje? Na wakipatana wewe utakuwa katika hali gani? Ni jambo ambalo pia unatakiwa kujiuliza, lakini ni ufitini ambao umepitiliza. Mwisho wa siku aibu inarudi kwako, lakini Harmonize kaona isiwe kesi, tunapita hapa hapa. Nadhani muda wa kuchana watu unaendelea kwenda, kwa sababu nyuma alichanwa Aristotle na Juma Lokole wazi wazi kwenye ngoma moja matata na Tundaman inaitwa Badman. Walipitiwa vizuri kabisa kwamba yeye huwa mpole, sifa ya tembo ni kuwa mpole, japo ana siri nyingi za Aristotle na Juma Lokole. Ukiendelea sana hivyo na mambo mengine ambayo aliyazungumza. Lakini pia humu amesema hahitaji mtu yoyote, hahitaji Mwijaku, H Baba wala Baba Levo wa kumzungumzia, kwa sababu anajiamini na anajua mziki wake zaidi umeenda kwa Mwenyezi Mungu. Na ujumbe ambao aliutoa siku mbili zilizopita ulikuwa ni mrefu sana, ambao ulijieleza wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye anaviamini ni kwamba hata umaarufu alionao Mwenyezi Mungu ndiye aliyeruhusu yeye kuwa maarufu, na kama kuna mtu yoyote anaamini kwamba alimfanya yeye kuwa maarufu bila Mwenyezi Mungu kutaka, ajitokeze basi azungumze, na bado mwisho wa siku yeye atamshtakia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni kipindi ambacho Harmonize anafanya nyimbo, anafanya mziki wake kwa uhuru, lakini pia ni kipindi ambacho yuko very frustrated kwa sababu tunafahamu kuna kesi ambayo inaendelea mahakamani ambayo mke wake wa zamani na yeye anamuandama, huku pia afu hangaike na machawa. Ni pale ambapo tunakuja kugundua kwamba mwamba anapitia wakati gani. Ana wakati mgumu, lakini bado hajawaacha mashabiki zake, hajawaacha hivi hivi, na kuendelea kuwapongeza, na kuendelea kuwapa burudani na kuendelea kuwapa sifa wanayostahili, kwa sababu wao wanajivunia yeye na yeye anajivunia wao. Sasa ili uweze kubalance mzani wa namna hii ni kuendelea kuwapatia kile ambacho wao wanastahili, na kitu ambacho shabiki anastahili. Hakuna kingine zaidi ya burudani, hakuna kingine zaidi ya muziki mzuri ambao ndio amekufahamu ukiufanya, kwa sababu hakuna fan base kubwa hii ambayo mwamba yupo nayo kwamba labda aliitengeneza somewhere. Hakuna sehemu ambako aliitengeneza zaidi ya muziki. Hivyo lazima awaheshimu na aonyeshe ni kwa namna gani anajali hisia zao, aonyeshe ni kwa namna gani anathamini kile ambacho wanampatia na mambo kadha wa kadha. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni mengi yaliyozungumzwa kwenye huo wimbo. Nadhani inaweza kuwa ni issue njema sana kama utapita kwenye kurasa za Harmonize, na alisema itakuwa ni exclusive kwenye YouTube peke yake kabla hajaweka sehemu nyingine yoyote. Wimbo wake ule wa Leave Me Alone, bonge moja la goma, na ameshatua Bongo na anaondoka kuelekea Arusha, ambako pia amesema atakuwa na show tarehe 30 ambayo ni ya leo. Ameshadondoka Arusha tayari kwa ajili ya show. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.